Yep, shalom shalom. Hii ni Faith Victory Radio na huyu hapa anaitwa Dorcas Charles Makoba na kipindi ni Music Mix. Leo niko pamoja na DJ Big Father. DJ, wasalimie basi hata watu kidogo.
Naam. Shalom shalom wa Tanzania. Hii ni Faith Victory Radio, tunawapenda kabisa.
Yep, tulikuwa na wiki nzuri sana wiki iliyoisha.
Yeah.
Yamkini kuna vitu vingi ambavyo tumevifanya, vimefanikiwa, vimeenda, lakini kuna vingine bado vinajikongoja, lakini kuna vingine unahisi kama hautotoboa. Mimi nikutie tu moyo nikwambie kwamba everything is gonna be alright. Kwa hiyo endelea tu kuvumilia, be patient, lakini work hard na pia uwe tu na nidhamu. Ndio kitu ambacho cha msingi na cha muhimu sana katika haya maisha. Leo tumetembelewa na mgeni katika studio zetu, mwanadada mrembo, lakini pia anaimba vizuri sana. Perfect. I love her. Anaweza tu akatusalimia, akatuambia ni nani na anafanya nini hivyo. Karibu.
Asante sana Dorcas.
Yes.
Kwanza napenda kumshukuru Mungu kufika hapa ni neema na namshukuru Mungu sana, na pia asante kwa kunikaribisha.
Karibu sana.
Kwa majina naitwa Lightness Vincent, nimeokoka nampenda Yesu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania, pia ni mjasiriamali mdogo mdogo, na mshukuru Mungu sana kwa hatua hii.
Yep. Aha.
Yeah.
Toka umeanza kuimba mpaka sasa hivi una muda gani?
Muda mrefu mimi nimeanza uimbaji rasmi mwaka 2006.
2006.
Yeah, 2006.
Okay.
Yeah, 2006 kwanza nilikuwa naishi Zanzibar, lakini nilipata neema ya kuja hapa Dar es Salaam.
Okay.
Yeah, na ni kwa ajili tu masuala haya ya uimbaji kwa sababu nilikuwa najitafuta.
Kwa ukajipata.
Unaona? Kwa hiyo nikaa nimetoka nyumbani nikamwambia mama, mimi ngoja niende nisogee mbele huko
Okay.
nikatafute mahali ambapo ninaweza nikaweza kukuza kipaji changu.
Kwa wewe ni Mzanzibari ama tu Zanzibar ulikuwa unaishi
Zanzibar tulikuwa tunaishi tu kama familia.
kama familia?
Yeah.
Okay. Kwa muda mrefu umeishi huko.
Yeah, kwa muda mrefu tulihamia kule.
Okay.
Yeah.
Hongera sana. Mimi nimekuwa nikikufuatilia na wimbo wa kwanza kabisa ni ule wimbo wa Sintasumbuka.
Asante sana.
Nafikiri ndio ulikuwa wa kwanza.
Hapana. Ule nafikiri ulikuwa ni wa pili.
Ulikuwa ni wa pili.
Wa kwanza sio, kwa sababu na nini tangu nilipokuja mwaka 2006, 2007, 2008, 2008 kuna katikati pale kulikuwa kuna nyimbo nilikuwa nimeshawahi kurekodi. Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo lakini Sintasumbuka ndio ulikutambulisha.
Yeah, Sitasumbuka ndio imenitambulisha. Yeah.
Ikakutambulisha kama Light Vincent.
Yeah.
Okay, Light, nimeshukuru, nashukuru sana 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 kuendelea kukuona huko katika hiyo stage na upungue, unaenda tu vizuri. Na juzi ulishafanya karibia ibada 2 3, ama ilikuwa ni ngapi ibada toka umeanza kufanya live?
Yeah, live. Kama tatu.
Kama 3.
Tokea nimeanza kufanya live nimefanya ibada tatu.
Okay, za kwako kabisa.
Yeah, za kwangu binafsi.
Nini mafanikio ambayo uliona kabisa haya sasa ni mafanikio nayaona na bado unaendelea kutaka kufanya? Kwa nini unaendelea kutaka kufanya?
Natamani kuendelea kufanya kwa sababu ni kitu ambacho kwanza kiko ndani yangu na ni wito mkubwa ambao yani niseme kwamba Mungu ndo ameniwekea kufanya hivyo.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kuacha kufanya kwa sababu ni yani tayari hicho kitu Mungu amenipa. Yeah. Amenipa.
Amekupa Mungu, lazima ukifanye.
Yeah.
Yaani lazima okay.
Lazima nikifanye.
Changamoto ni nini?
Changamoto zipo, haziwezi kukosa kwa sababu tuko duniani. Lakini changamoto haziwezi kutufanya kwamba tuache. Kwa sababu wewe ukiwa ni una nini umelibeba kusudi, hauwezi kuogopeshwa na changamoto.
Okay.
Yes.
We Light Vincent, kama wewe unazungumziaje swala la kuona umefanya kazi lakini hujaona kazi ikitoka na unaona shida, kwa nini kazi hii haijatoka na nimetumia nguvu kubwa, energy kubwa, kama vile hii albamu yako hii ya ibada ambayo umeifanya juzi, umefanya kwa gharama kubwa, umeinvest muda mrefu na unatarajia kitu kifanyike.
Yeah. Kubwa. Nimefanya juzi, yes.
Unachukuliaje swala ambalo mtu anakuja kukuambia kwamba kazi yako haiwezi kutoka, labda huna hela ya kutosha kufanya hiki, ama data zimepotea?
Wanasema kwamba ajali huwa zinatokea katika hizo kazi.
Na kama jinsi ambavyo nimetangulia kusema kwamba changamoto huwa hazikosi katika kazi ya Mungu. Na jambo lolote la kimungu lazima liwe na vita.
Mhm.
Na shetani huwa akikukosa katika upande huu hapa, atazunguka upande wa pili.
Mhm.
Akikukosa upande wa pili, atakuzungukia upande mwingine. Yeye ndio anasema kwamba yeye halali. Yeye kila siku yuko busy kuharibu. Kwa hiyo na wewe kama upo na Mungu na unatulia na Mungu na unamwamini na unaamini kile ambacho alichokupa yeye ndo amekisimamia, hauwezi ukakata tamaa.
Okay. Yeah.
Hata kama kuna wakati itafika data zitapotea. So unaona kama hii kazi ambayo nimefanya kwa mwaka jana, nafikiri ilikuwa ni mwaka jana, ya mwaka jana.
Mwaka jana
Ni kama jinsi ambavyo nimetangulia kusema, nimetumia nguvu kubwa sana na nimeinvest mpaka pesa yangu ya mwisho.
ya mwisho.
Na pia vile vile kuna watu ambao tayari nilikuwa nao na waliniahidi kwa 100%, lakini ilifika mwisho wa siku wakanibetray wote.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo nikajikuta niko peke yangu. Kibinadamu nilikata tamaa, lakini kwa sababu niligundua kwamba mimi ni kusudi. Yaani Mungu haangalii kile ambacho unachoshindwa. Yeye anataka tu umfanyie ibada. Ilifika wakati nikasema Mungu, mimi siwezi kwa kweli, hivi vitu ni vigumu sana, yani siwezi. Lakini nikasikia tu anasema sio kazi yako, ni ya kwangu. Vyovyote fanya, niko pamoja na wewe. Na Mungu alinitia nguvu kwa nguvu sana. Alinitia nguvu. Yaani unajua kuna wakati ilikuwa nafika nasema hivi mimi kweli nitavuka au niahirishe? Lakini pale ambapo napokata tamaa kusema kwamba niahirishe, lakini Mungu anafanya nini? Ananiinua anambia usichoke, inuka, nenda, niko pamoja na wewe. Kwa hiyo wanadamu wamenitenga, lakini bado nilijua kwamba Mungu yuko upande wangu, lakini mwisho wa siku nilifanya kazi.
Ndio sababu ambazo ilikufanya hata wimbo mmoja usitoke, watu walivyokubetray, ama ulifanikiwa kutoa wimbo hata moja, ile ya mwaka jana, mwaka juzi sijui?
Kwa namna moja ama nyingine ni hivyo, ingawa bado iko jikoni na inafanyiwa na nini.
Ah, okay.
Yes, iko nani, lakini kuna vitu baadhi ambavyo bado sijakamilisha na nahitajika kukamilisha ili kazi ifanye nini? Ya itoke.
Ifanikiwe.
Lakini hatuwezi kuacha kufanya kwa sababu ndio wito ambao Mungu ametuitia tufanye, yani kwa njia hiyo hapo. Mimi siwezi kuacha kufanya kwa sababu ya changamoto ambazo nakumbana nazo, kwa sababu hizo mimi kwanza zinaniimarisha. Kwanza kuonekana kwamba nina uwezo wa kufanya zaidi.
Mhm. Hivi kufanya live recording kwa kila mtu ndio ni wito ambao hicho unachokisemea, ama ni kwa sababu upepo unaelekea huko, lazima kila mtu aende huko? Kwa sababu kila mtu anaimba of course, na kufanya huduma sio lazima watu wote wafanye live recording ndo waonekane kama wamefanya injili ama vyovyote vile, kwa sababu mi naamini hakuna huduma yoyote isiyokuwa na matokeo, aidha iwe matokeo ya rohoni ama matokeo ya kimwili.
Yeah. Nafanya recording. Ya kimwili.
Sawa? Kuna wengine wana invest zaidi kwa ajili ya biashara, mwingine ana invest zaidi ili kuokoa roho za watu.
Za watu.
Umeelewa? Lakini vyote vyote vinategemeana. Lazima kila kitu kina gharama, wanasema injili ina gharama of course.
Kina gharama, yes. Yeah.
Sasa unahisi kwamba kufanya hivyo ndo wito kweli tulioitiwa watu wote kufanya hicho kitu? Ni lazima ufanye hata kama huna uwezo wa kufanya. Sababu kuna mwingine mpaka anaingia kwenye madeni.
Unajua hauwezi kuthubutu kufanya
Mm. Mm.
kabla hujapewa go ahead kufanya.
Yeah. Ili Mungu mwenyewe aprovide, sio?
Ili Mungu mwenyewe aprovide sehemu, kwa sababu wanasema kwamba unapoenda mwenyewe kwa akili zako ni lazima tu utashindwa.
Mm.
Lakini ukiona kitu kimefanikiwa, hata kama ni kwa ugumu kimefanikiwa, ujue hapo mkono wa Mungu ulikuwepo.
Ulikuwepo.
Yaani kama Mungu hayuko pamoja na wewe, doli hautoboi.
Yeah, of course.
Yaani hautoboi kabisa. Utafanya, utafanya, lakini yaani unaona, yaani wewe mwisho wa siku mwenyewe utasurrender, tutainua mikono basi. Lakini nimetangulia kusema kama umelibeba kusudi la Kristo na kama Mungu anahitaji umfanyie ibada, yaani hata iweje utamfanyia tu, kwa sababu ni yeye amekuruhusu ufanye. Hata kama kuna watu watasema mbona kama hii na nini, mimi nakaa pembeni, lakini yeye atainua mmoja tu ambaye ataenda na wewe mpaka atakamilisha hicho kitu. Kwa hiyo watu kufanya live recording sio mbaya. Sio mbaya, mimi sijui kwa upande wangu, lakini mimi najua kwa upande wangu, cha kwanza niliangalia kile ambacho kikubwa ambacho Mungu ameweka ndani yangu.
Pili, ninaangalia kwamba ni roho ngapi ambazo zitakuja mahali pale zitasikiliza. Maybe kuna mtu amekuja amekata tamaa. Kuna nyimbo karibia 10 naimba, lakini kuna moja ambayo itamgusa yule ambaye amekata tamaa, itamuinua kwa mara nyingine.
Okay.
Sijui unanielewa.
Nimekuelewa. Kuna wasema mmoja anakuambia ukiona mtu anakuambia sijui umenielewa, unanielewa kweli? Unajua Big Father, una swali gani unataka kuuliza kabla hatujaendelea?
Mimi nataka nikazie hapo kwenye upepo, maana pia ni changamoto ambayo pia naiona kwa waimbaji wengi.
Yeah.
Pengine labda Lightness, kuachana na kitu ambacho amekisema Dorcas cha live recording, lakini kumekuwa kuna ule upepo ambao unakuta mwimbaji mmoja maarufu akishaimba tu kuhusiana labda na upendo, au akishaimba labda kuhusiana labda na machozi, yani unakuta waimbaji wote sasa wa
Machozi.
Wana upendo, machozi.
chini wanakuja na upepo wa upendo, upendo, upendo. Au unakuta labda mtumaini Mungu, mtumaini Mungu, mtumaini Mungu. Kwa hiyo nadhani huwaga shida ni nini? Ni kwamba watu huwa hawasikilizi roho au wanafuata kile ambacho malejendi wanafanya?
Swali lako ni zuri, lakini mimi naweza nikasema kitu kimoja. Unajua Tanzania tunapenda kuiga vitu vingi sana, na tukija yaani mtu anakuja anasema kwamba Dorcas ameimba kuhusiana na swala la usivunjike moyo na ametoka na ule wimbo umebamba. Yaani kila mtu akienda, Dorcas akienda akiimba ule wimbo, watu wanabubujika. Hivi kwa nini na mimi nisimege kadogo tu? Nafikiri kwamba niseme ni upungufu wa sijui wa utunzi. Yaani kutokuwa na ufahamu mdogo kwamba kucreate kitu cha kwako ambacho unaweza ukacreate mwenyewe afu ukakichukua ukakipeka mbele za Mungu, naambia Mungu hebu naomba ukipake mafuta, kwa sababu mpaka Dorcas kutoa ule wimbo na umehiti, huwezi ukajua alikaa vipi na Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo wewe mwenyewe hata kama nani ukisema kwamba ukaiga, basi yani usiige ile sana, yani sana mpaka uonekana sasa mbona kachukua mpaka biti.
Sana ikapitiliza.
Mpaka jina.
Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba ni yani ni kuna upungufu fulani upo, kuna udhaifu ambao upo na upo sehemu nyingi sana hiyo, na tunahitaji pia turekebishe.
Unahisi nyimbo kuhit ni kwa sababu umeomba sana?
Hapana, ni wakati tu.
Okay.
Ni wakati.
Ndicho hicho ambacho nilikuwa nataka nijue zaidi. Kwa sababu kuna watu wanaomba bwana. Kuna mtu ukikaa naye story yake anakuambia anaomba tena anaomba kweli kweli, anaomba hata siku 40, 60.
Majira.
Yes. Lakini anaimba na hakuna kitu ambacho kinasikika.
Tunasikika
Yaani anaimba tu ndio anaimba, kila mtu anajua kama Dorcas anaimba.
majira ya Mungu.
Lakini nafikiri ni wakati.
Yes, ni wakati.
Big Father, una swali lingine?
Kwenye mchango wenu hapo kwenye wakati, mimi naweza nikaenda against kidogo. Lakini nachokijua mimi sometimes Dori, yeah, ni kweli anachosema Lightness wakati, lakini kuna muda mwingine nyimbo nakuta zinahit kutokana na
Nini content?
content zile watu waimbaji wanazozitoa. Kwa mfano sasa hivi watu wanaumizwa na vitu vingi. Kwa hiyo ukiimba kitu ambacho kinawafariji watu, watu watakipokea kwa haraka zaidi. Na tofauti ukiimba uambie watu Yesu anaokoa.
Yesu anaokoa.
Umeshanielewa vizuri? Kwa hiyo unakuta hapo kuna mkanganyiko wa tofauti kati ya mapokeo ya watu.
Mapokeo ni kweli unachokizungumza, lakini mbona nyimbo za kutia moyo ziko nyingi, nyimbo za kutoa machozi ziko nyingi, lakini zote zimetoka.
Ziko unachokiongea ni sawa, lakini sasa kaimba nani?
Sasa swala kuimba nani? Hapo swala ni kwamba nyimbo imetoka,
Yaani zimetoka kwa sababu unajua nyimbo moja ikitoka au ikihiti, tunakuja tu pale pale, ni wakati Mungu amekuwa ameupanga kwa yule mtu kwamba time yake imefika kwamba sasa wewe unatakiwa sasa usogee mahali hapa.
time yake imefika.
Ndio.
Unajua tuko kwenye foleni. Tuko kwenye foleni.
Yeah. Kuna mtumishi mmoja alisemaga kwamba yeye alifunga maombi ya siku 90 akamwambia Mungu, naitaka Tanzania, unipe Tanzania, unipe tu eneo la Tanzania.
Hivi huyu.
Siwezi kumtaja jina lake, lakini amekuwa very popular na ni kijana tu mdogo, very popular. Yani hivyo ametrend, yani huko huko mitandaoni balaa, anafanya vizuri. Kijana mdogo mdogo tu hivi. Yes, na katika historia yake alisema hivyo na watu wako karibu wakasema ilikuwa hivyo kwamba alimuomba Mungu kwa muda mrefu ampe Tanzania.
Ampe Tanzania.
Kwa hiyo ina maana Na nikamsikiliza mchungaji mwingine juzi hapa, juzi katikati, akasema kwamba kuna wakati unaweza ukaomba na bado vitu vikafa na bado visitokee
Mm.
Ni kweli.
na bado ukaona mi mbona naomba, yani wewe
Mbona naomba vitu
Mm.
ukasikiliza ushuhuda wa
vinakufa?
Mm.
Light kwamba Light alifunga siku 30 vitu vyake vikatokea, na wewe sasa unaenda kufunga siku 50
Mm. Mm. Na visitokee.
na kisitokee of course. Lakini akasema sio kwamba akitokei Mungu haja
Hajapenda.
no, anataka kukuandalia kitu kizuri zaidi.
Safi.
Yes, ndio huyo mchungaji alivyolia
Wakati.
Na ndio
akasema anataka kuandalia kitu kizuri zaidi.
Mm.
hiyo ndio principle ya Mungu.
Mm.
Yes, kwa sababu hicho hicho ambacho akasema, kwa sababu hicho hicho ambacho wewe unakitaka, kuna watu wamepewa duniani.
Kwa sababu unakitaka.
Mm.
Wamepewa. Kwa hiyo almost lazima tu utapewa.
Na ameomba siku mbili tu.
Mm. Ya kweli.
Kwa sababu huwezi kumfananisha Mungu.
Yeah.
Kuna mwingine ameomba, ameenda sekunde, Mungu naomba nifungulie njia, nataka 1 2 3, akampa.
Mm.
Na kuna mwingine ameomba mwaka mzima, Mungu anasema bado.
Nothing.
Yaani kila kienda namna kimya ji.
Bado.
Mm.
Na sio kwamba Mungu hasikii, sio kwamba Mungu hajapokea maombi, anayo, lakini issue ni wakati. Anaona kabisa huyu mtu nikimpa hapa nampoteza.
Mm.
Nampoteza.
Yaani huyu nampoteza sasa, ili niendelee kukalinda.
Muda wake sio sahihi.
Kwa sababu aka ni kanangu nakapenda. Ngoja kuna miaka hapa. Ikifika hapa nitampa.
Tampa. Nimwache kwanza.
Lakini wewe unaona ni miaka mingi, lakini yeye ni siku moja tu.
Mm.
Ni siku moja tu.
Yeah, the truth.
La msingi ni kuendelea kuomba bila kukoma.
Ndio.
Kutambua yani Mungu ni nani kwako na anatendaje kazi pamoja na wewe.
Yo.
Basi.
Yo. Okay, light. Sasa tukiachana kuzungumzia habari za huduma, tuje kwenye habari za maisha binafsi, yeah, personal life. Ushawahi kuumizwa na hisia?
Hisia kama hisia ziko ni
Kwa namna yoyote ushawahi kuumizwa, ni iwe kimahusiano,
Mm.
okay.
iwe yes.
Marafiki.
Mm.
Yeah, vyovyote tu.
Yeah, tuko duniani. Maumivu ni lazima. Lazima tuumiza marafiki.
Una control vipi ukikutana na hizo hisia?
Mi ni mpuzi sana.
Eh.
Mimi ni mpuzi. Huwa napuuzia. Yaani kuna vitu vibaya huwaga sivipagi nafasi katika maisha yangu.
Mm.
Oh yeah.
Kwa sababu ninaamini katika furaha, siamini katika maumivu. Na hata maumivu, sawa, mimi ni mwanadamu na mwili, maumivu yanaweza yakaja, nitaumia kwa sekunde fulani, kwa siku mbili tatu, lakini inanibidi katika kuumia kwangu inabidi nijifikirie hivi muda huu ambao naumia, kama ningekuwa nimeacha haya, nimefuata mambo yangu, nini kingeniumiza?
Mm. Mm.
Okay.
Dakika hiyo hiyo naona kama tayari hizi maumivu yanaondoka, nafuata mambo yangu.
Oh yeah.
Yes.
Wewe Lightness, umeolewa kwanza?
Sijaolewa.
Hujaolewa. Na una mpango au una mpango wa kuolewa?
Doli, acha uchokozi.
Just I'm asking, au hauna mpango au una mpango?
Mpango upo, mimi ni mwanamke. Na mwisho wa siku familia ni muhimu.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Ushawahi kujilaumu kwenye maisha yako ukaona ushawahi kujilaumu, ushawahi kupitia kitu ukasema yeah.
Okay. Ipo. Nimejilaumu sana. Nimejilaumu sana, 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 sana. Kuna vitu ambavyo nilivipitia, nikajilaumu, lakini nikasema siwezi kuendelea kulaumu.
Umejilaumu kwenye nini?
Ndio yale ile nakuja pale katika kuviignore. Kwa hiyo haviwezi kunipa nafasi mimi ni kuninyima raha.
Mm.
Yaani nikose nafasi ya kufurahi, kwa sababu wanasema kwamba Waswahili wanasema kwamba jipende mwenyewe.
Mm.
Kwanza.
Mm.
Jipende mwenyewe kwanza. Ndio wapende pia na
Mm.
Na wengine.
wengine. Kwa maana kwamba furaha yako wewe ni ya muhimu sana.
Mm.
Yaani usitoe nafasi ya mtu kukuumiza, na mimi sitoe nafasi ya mtu yani kuingia, yani kuingia ndani kabisa kuanza kukamua moyo wangu. Hiyo sitoage nafasi hiyo kabisa.
Okay. Big Father, una swali lingine la kuuliza?
Nataka nijue hapo hivi Lightness, wewe kitu gani ambacho pengine watu hawajawahi kukijua kuhusu wewe?
Kunywa juice. Shushia, jikaze.
Jikaze, kunywa juisi hapo, jikaze.
Kwa kweli ngoja ninywe juisi kwanza. Hilo swali hilo ni ngumu sana.
Jikaze, jikaze.
Juice water.
Mhm.
Kitu ambacho watu hawajui kuhusu mimi. Nafikiri kwamba ni nafasi yangu kwao.
Nafasi.
Imeweka vizuri hapo.
Nafasi yangu kwao kwa maana kwamba kwa upendo nilionao, labda kwa marafiki. Unajua kuna rafiki unaweza ukampenda lakini asijue kama unampenda kikweli kweli.
Kuna yule rafiki ambaye wewe unajua ni rafiki yako, rafiki yake afu kumbe sio rafiki yako.
Sio rafiki yangu. Ndio hiyo sasa.
Yeye mwenyewe hata hajui.
Sasa yaani unajua ajui kwa sababu unajua kuna mtu unaweza ukamgawia upendo wako, ukamgawia upendo wa dhati.
Ya mwenyewe ajui.
Mimi unajua sipendi mtu mnafiki. Sipendi mtu mnafiki.
Rafiki yako ni nani?
Rafiki yangu ni mtu.
Au una rafiki?
Ninao.
Yeah, you have to unatakiwa unajua kuna wale marafiki ambao wanasema yani ukiamsha tu siku rafiki yako ni nani? Yani unamtaja moja kwa moja fulani.
Unamtaja bwana Lazaro.
Kama nataka nimtaje hapa.
Si ndio?
Nataka nimtaje, nimemweka kwenye
Basi kuna shida hapo.
No, hakuna shida, hakuna shida. Mimi rafiki yangu kwanza, mimi sinaga marafiki wengi, na tangu nilipo kuwa na marafiki wakaniumiza, nilipenda kuchagua rafiki mmoja ambaye naweza nikaenda naye nikaelewana naye.
Nani sasa?
Na unahisi no. Na unahisi umeweza kuelewana naye na ukaenda naye au kwa sababu haujajua ya nyuma yake.
Yes. Unajua madhaifu hayakosi.
Yeah.
Hata kama rafiki yako unampenda kiasi gani, lakini uzuri ni kwamba yale madhaifu yake unayajua na ya kwako anayajua. Kwa hiyo wote mmekutana sehemu moja, mnajuana madhaifu yenu, alafu mnaenda njia moja.
Moja.
Kwa sababu wanasema kwamba watu wawili hawawezi kwenda njia moja isipokuwa wamefanya nini?
Wamepatana.
Wamepatana. Udhaifu haukosi, lakini udhaifu wako wewe wa rafiki yako na wa kwako, yaani ni kama ile mnaambiana, mkikoseana ni hapo mnachanana ukweli, maisha yanafanya nini?
Yanaenda.
Yanaendelea.
Yanaendelea. Yaani huo ndio urafiki ambao ni wa kweli katika kila hali. Yaani rafiki yako hawezi kukuacha dakika moja kwamba kuna shida imetokea, yaani kwa wakati asifike. Yaani unajua kama rafiki yako anakupenda kwa mapenzi ya dhati, hata kama kuna shida namna gani huku aliko, yaani amebanwa, lakini anaweza kaacha vitu vyake akaja kukushughulikia wewe. Ndo rafiki yangu mimi.
Okay, Light, unaweza ukaolewa na mwanaume ambaye umemzidi kipato.
Yaani mimi nimemzidi kipato.
Yaani wewe una hela kuliko huyo mume anayekuoa na una provide au saa nyingine mpaka mahali unampa karibu.
Haiwezekani.
Ah, Doli bwana hapo kwenye mali hapo.
Unahisi kwa nini? Wewe sisi wasichana.
Doli.
Sisi wasichana tumevurugwa.
Doli.
Hapana.
Doli. Yaani mwanaume ni kichwa cha familia ujue. Kama mwanaume ni kichwa cha familia, ina maana hicho kichwa kikiwa kina mapungufu makubwa. Yaani unajua mapungufu hayawezi kukosa, lakini wewe si mwanamke unakuja kuyakamilisha. Lakini kuna kingine unaona hii bogas. Hii siwezi kwenda nayo kabisa.
Kunywa juisi.
Kunywa juisi.
Kunywa juisi kwanza ujikaze.
Naomba ni Yaani kabisa unaangalia ambaye huyu hawezi kwenda njia moja. Kuna mwingine unaweza kukutana naye akaelekezeka, lakini kuna mwingine ukimwangalia unaambia huyu hapana. Mimi siwezi kuolewa na mtu ambaye nimemzidi kipato.
Hata kama una
Aidha tuwe tunalingana au kidogo, yani unajua lazima tuwe tunacheza ili tu ifike wakati mimi na wewe tusaidiane.
Hujapenda wewe.
Lakini si ushawahi kupenda kwenye maisha yako?
Hapana, nimependa na ndio maana nini ninachokizungumza na kimaanisha.
Una experience ya
Yaani at least tuwe tufanya nini? Tuwe tuna compare, yes, tunaenda sawa.
mnaenda sawa.
Ili wewe unajua at least basi uwe na kazi hata kufanya, hata kama ukiona unaingiza 5,000 kwa siku ni ya kwako. Mimi naheshimu hata 5,000 yako. Kwa sababu mimi mwanamke sipendi kitu kikubwa. Hata ukinipa 5,000, ile 5,000 ikiwa na mapenzi na mimi napenda.
Kweli jamani, kweli?
Hey.
Au ndo tunaongea tupo kwenye media tu hapo.
Hapana, yaani mimi nazungumza ukweli kutoka ndani ya moyo wangu. At least uwe na kitu ambacho kinaweza kukupatia kipato. So unaamka asubuhi unalala, unaamka unalala.
Na siku hizi wanaume wa siku hizi wanapenda kulala.
Na ukipenda kulala utafua diaper, utambadilisha diaper mtoto, utadeki. Si unapenda kazi za nyumbani?
Kwa hiyo utafanya kazi za nyumbani.
Utafanya kazi za nyumbani. Lakini kama unapenda kuheshimiwa, hata kama unajua wanaume wote wanapenda kuheshimiwa. Lazima utafute kitu ambacho kinaweza kufanya kwamba hata jioni pia unarudi Unarudi unakuta kweli dada amerudi nyumbani, lazima tumpokee. So ukae nyumbani, mimi nitoke nje.
Ana kipasel kidogo.
Wewe mwenyewe lazima, yaani mwenyewe kwanza mwenyewe roho ikuume. Kwa nini mimi nikudumie kila kitu?
Mm.
Sasa wewe utanihudumia kwa lipi?
Sasa ndo Mungu kakupa, sasa unafanyaje?
Mungu hawezi kukupa hiyo.
Mungu ana njia nyingi.
Hauamini katika kupewa unachofanana nacho.
Ya, hawezi wa nini? Otherwise labda yani huyo mtu amekuja.
Mm.
Sawa, sisi tunasema kwamba sisi ni wakamilishaji.
Mm.
Na tunahitaji kukamilisha yale mwanaume ambaye amekuja nayo, yani yale maono yake. Lakini
Mm.
Sisi ni production.
sasa wewe pia uwe tayari kupokea ule ukamilisho wa sisi.
Mm.
Kama unataka kweli kweli kusaidiwa kwenye mambo fulani, kubali kusaidika.
Mm. Mm.
Okay.
Nesi huyo.
Okay, right. Sasa tutoke huko, turudi sasa kwenye mziki wako, maana tukienda huko tutaenda sana.
Ah, sana hivi.
Alafu na pia muda wetu unaenda sana. Tutarajie nini kwa Light Vincent mwaka huu 2024?
Mwaka huu 2024 viko vitu vingi ambavyo nimeplani kufanya, labda kuna kazi mpya ambazo nitazitambulisha hivi karibuni, na tuache ile ambayo nimefanya pia mwaka jana, hiyo inafanyiwa marekebisho, lakini
Mm.
Okay.
kuna kazi ambayo natarajia kufanya recording. Yaani vitu vizuri sana kwa wapenzi wafuatiliaji wa Faith, waendelee kufuatilia zaidi kwa more update.
Okay.
Yes.
Okay. Imo.
Ah, mi nataka nimuulize kitu kidogo pia. Lightness, wewe kwa experience yako, nimekufuatilia kidogo nikagundua kwamba ulianza na haya masuala ya studio studio haya. Hivi once tu ulipoanza kufanya live recording, wewe kitu gani uligundua na uliona tofauti gani?
Utofauti ulikuwepo, utofauti upo kwa sababu mwanzoni nilipoanza nilianza tu kawaida kufanya recording za studio, lakini kadri siku zinazidi zinaenda na miaka inazidi inaenda, ninazidi
Mm. Nataka ule mkubwa. Mm. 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 Mm.
nakuwa kiroho, nakuwa kiuimbaji, nakutana na watu wengi, najifunza vitu vingi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni lazima pia ujifunze pia kupitia kwa wengine, na mimi naona kwamba ninafanya nini, kuna
I think hujalielewa swali langu. Nachotaka kujua mimi ni kitu kimoja. Maisha yako wakati unafanya hizi studio version, siku ya kwanza kabisa umeanza kufanya live recording, kitu gani kikubwa ambacho uliona labda ni cha tofauti sana katika kazi ambayo wewe uliitiwa ya uimbaji?
Yeah.
Yaani ulivyo shift kutoka kwenye studio version kwenda live recording, kitu gani kikubwa cha tofauti ambacho kilitokea hapo ulikiona?
Yaani kwenye live unakuwa huru kuliko studio.
Kivipi?
Kwa mfano,
Mm.
tunaimba naimba live recording, naimba live recording, naimba live.
Mm. Mm.
Lakini kuna vitu vingi sana nimegundua kwamba kwenye nikiwa studio siwezi kuvifanya.
Mm.
Lakini nikiwa live naweza nikaingiza feeling yoyote ninayotaka mimi, kulingana na upana na uzuri wa mziki wa live.
Kama mm. Mm. Mm.
Live ni nzuri jamani.
Imejaa.
Imejaa.
Kule unawekewa vitu vitu afu huwezi
Yaani vile kule kuna limit, lakini huku hakuna limit. Unaweza ukaenda ukawazimisha watu, ukaongea lakini ukarudi don't na unanielewa wewe?
ukarudi ukaendelea. Nakuelewa, nakuelewa.
Doni ananielewa, eh?
Nakuelewa, nakuelewa sana.
Mm.
Kwa hiyo live na nini na studio live kikweli ni nzuri, na mimi nimeona utofauti mkubwa sana kwa sababu kule ninakuwa nina uwezo wa kufanya vitu vingi.
Mm. Mm.
Yeah.
Unawaambia nini mabinti ambao wanatamani kuimba? Yaani anaona anamuona yule dada jamani, si huyu dada mbona amefanikiwa sana kwenye kuimba? Mbona huyu anafanya hivi, mbona unawaambia nini hawa wadada ambao ndo yani ndo upcoming wakina Dorcas hapa ambao hawajawahi kufanya hata live recording hata moja.
Upcoming.
Labda ndo wanataka kuanza.
Awe doli imeshaanza usio nini, labda upcoming kwa wale ambao
Mm.
Unataka kuambia nini?
ni maamuma hawajui nini wanafanya, lakini kikubwa tu yani wasikurupuke.
Mm.
Wasikurupuke wanapoingia kufanya, yani wajua kabisa kwamba mkono wa Mungu uko mbele yao. Waanze yani kumtanguliza Mungu katika kila kitu anachokifanya, kwa sababu anasema ukienda kwake, mimi natamani kufanya kila, unajua yeye alipoanzia ni wapi mpaka amekuja kufikia hivyo.
Mm. Ndio.
Zipo struggling, lakini uko strong, una uwezo, una nguvu na una moyo, una kifua.
Una uwezo?
Kwa sababu unaweza kujikuta unakimbia mic.
Si ndio?
Unakimbia watu.
Ah, huko madhabahuni una rika kaka, kumbe una madeni.
Wewe acha.
Kwa hiyo yani inahitaji kwanza uwe na stamina. Yaani ujizatiti kikweli kweli kwamba mimi hapa ninaenda na Mungu.
Okay.
Yeah.
Wadada wako wachache sana kwenye tasnia ya gospel ambao wanafanya live kwa sasa hivi. Hata kwenye hao wanaoimba na playback wako wachache sana ambao wanafanya vizuri.
Yeah.
Na natumaini wewe pia utakuwa ni mmojawapo kwa hao wanaofanya live na wanaojaribu
Mm.
Yeah.
kufanya. Wako wachache sana ambao mpaka sasa hivi tukiwaweka hivi hata 10 hawafiki. Yaani ambao wamefanya tumeona.
Mm.
Ya, wamefanya tumeona na wanatutambulisha vizuri. Hata 10 hawafiki. Wewe una matarajio yako ni yapi?
Kikweli matarajio yangu mimi ni kufanya vitu vikubwa vikubwa amazing. Kwa sababu ndio matamani yangu toka enzi tangu naanza mimi na ndoto ya kuwa mwimbaji mkubwa.
Mm.
Yaani si Tanzania tu, yaani nishike dunia. Hiyo ndo kauli yangu.
Wacha. Amen.
Hiyo ndo kauli yangu, na mimi naamini kwamba one day itakuwa hivyo.
Itakuwa hivyo. Nakuamini. Nakuamini.
Kwa hiyo siachi kufight kwa sababu Mungu ameniamini na amenituma kwa ajili ya kazi hiyo.
Mm.
Yeah.
Yeah, amenituma kwa ajili, kwa sababu tayari mimi ninajua mimi ni kusudi la Mungu na Mungu ameweka kazi hii ndani yangu kwa sababu kuna watu wengi maelfu bado wanasubiria, wananisubiria mimi, yani wanasubiria hizi kazi zangu.
Yeah. Yeah.
Kuna mmoja kule amekata tamaa, anahitaji kupata kitu kutoka kwangu ili ainuke.
Dunia inakusubiri, Light.
Dunia inanisubiri.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo bado nina
Basi sawa Light. Hii ni Faith Victory Radio. Ulikuwa hapa katika kipindi cha Music Mix na watu pale kwenye kamera wanatamani kukujua, kutaka kujua watakupata wapi wakikuhitaji.
Okay.
Kwanza unasali wapi? Hilo swali sijakuuliza. Maana waimbaji siku hizi wana makanisa mengi, wana madadi, wana mami,
Wana baba
Wewe acha.
wana nini unasikia prophets,
Mm.
wana mababa,
sijui nani, yani kila mtu ana baba. Afu sasa ni bora wewe mmoja.
Mababa kibao.
Baba kibao, mtu mmoja hujulikani unasali wapi.
Mababa shopu. Mm.
Yaani hata likitokea tatizo hajulikani mchungaji wako ni nani.
unajua shino
Ukiulizwa fungu la 10 unatoa wapi, haijulikani unatoa wapi fungu la 10. Wewe unasema tu mimi fungu langu la 10. Kuna mmoja akasema mimi fungu langu la 10 napelekea yatima. Nikamwambia ni Biblia gani hiyo? Ndio maana nimekuuliza wewe unasali wapi?
kila mmoja ana imani yake. Mimi nasali Methodist.
Ah.
Yeah, hapo mkabala na Shoppers Plaza kwa Korea.
Kwa Korea pale.
Yeah. Mimi mchungaji wangu ni Mkorea, ni
Ah, okay.
Mm.
mwanamke. Alikuwa ni mke wa askofu. Askofu mume wake amefariki tangu mwaka juzi, lakini anasimamia kanisa.
Aha.
Mm.
Kwa hiyo huyo yeye ndo mama yangu na ndio mchungaji.
Na ndio waga anawapelekaga Korea huko.
Yeah, ndo mchungaji wangu, mchungaji John Bia Mungu.
Mm.
Okay.
Nampenda sana kwa sababu naye pia ananipenda. Mchungaji wangu mwingine ambaye ni msaidizi anaitwa Noel Stambuli.
Wow.
Kuna mchungaji Kathy, au mimi ndio yani niko pale chini yao. Kwa
Mm.
Uko chini yao.
hiyo yani popote unapozunguka ukifika pale Methodist, mimi utanikuta niko pale.
Wow. Unafanya praise team pia pale.
Yeah, nafanya praise team pale, pia ni mwalimu msaidizi na kiongozi pia mkubwa wa bendi, The
Wow.
Oh.
Ah.
Messengers Band, yeah.
Yeah, messengers, yeah, I know that. Okay. Kwa hiyo kipindi kile wakati mnasafiri safiri na hivi juzi sijasikia mkisafiri. Nyinyi kila mwaka mnakuwa mnaenda Korea?
Na kila mwaka, si corona ndugu yangu imetuharibia.
Ah, corona ndio ilikuwa ina nani?
Corona na ilivyo trend tu basi ikavuruga kila kitu.
Okay. Okay, basi taja contact zako na nyingine.
Okay. Sawa. Namba zangu ni mtu akitaka kunitafuta kwanza kwenye media, Instagram natumia Lightness Vincent, na Facebook Lightness Vincent, TikTok Lightness Vincent. Namba yangu ni 0718 05 39 68. 0718 05 39 68. Hiyo namba inatumika kwa normal call pia na kwa WhatsApp. Ukitaka kunialika kupitia hiyo hiyo namba. Mungu atakubariki.
Okay. Music Mix inakuwaga na challenge. Tunakuwa tunaita Bible challenge. Tunauliza maswali tu mawili matatu ambayo unatakiwa kutujibu. Kwa sababu siku hizi waimbaji wa dini hawasomagi neno.
We.
You know? Yeah. Kwa hiyo kuna maswali fulani fulani hivi ya
Hayo maswali magumu ukiniuliza nitashindwa kukujibu.
Maswali magumu nitashindwa, ndio natakiwa kufanya challenge yetu hapa.
Haya, sawa.
Yes. Nataka kujua Yesu wakati yuko Galilaya aliponya, alifufua nani?
Yuko Galilaya. Alimfufua.
Ehe, alimfufua nani?
Sio mtoto wa mama mjane?
Wewe tena. The challenges. Ima, mpe swali huyu bwana, huyu kashafeli.
Naam.
Yesu Galilaya ya kufufua bwana.
Mambo ya Lazaro toka huko.
Mpe swali lingine udada.
Mimi nataka niulize swali dogo tu. Yesu alizaliwa Edeni upande gani? Mashariki, magharibi? Haki elimu.
Kwa kweli.
Ah, light.
Upande wa kaskazini
Mwa Edeni.
Waedeni.
wa Edeni. Hapana, hapana, hapana. Sijakujibu, niko nafikiria.
Au uko nafikiria
Fikiria tu, wewe sema tu mashariki, magharibi tujue.
Niko nafikiria, sijakujibu. Kwa kweli hapo.
Kunywa juisi kwa kweli nini? Kunywa juisi.
Hapo mmenikamata.
Light, Yesu alizaliwa Edeni kweli light.
Sio Edeni, hakuzaliwa Edeni.
Sasa si ndio ujibu swali?
Au ndo nyayo ya mtu wa kwanza imetokea Arusha.
Okay. Swali la mwisho. Yesu ana ndugu wangapi? Yesu alizaliwa akiwa na ndugu wangapi? Au nitajie ndugu yake tu mmoja wa Yesu ambaye walizaliwa pamoja na tumbo la mama yake.
Juisi, mpe juisi, mpe juisi.
Amalizie.
Alizaliwa
Yesu alizaliwa lakini alikuwa na ndugu zake ambao walitoka nao tumbo moja.
aisee, limenitoka.
Iliyokutoka.
Limenitoka. Lakini sio kwamba sijui kama alikuwa na ndugu.
Ndio.
Lakini jina hilo na linarudi afu.
Pengine baadaye utakumbuka.
Mmoja hapo ni Yuda. Mungu akubariki sana Light, naomba uende ukasome Biblia vizuri.
Nyie watu wazuri.
Ya, soma neno la Mungu vizuri sana. Waimbaji mnatuangusha sana. Soma neno la Mungu vizuri vizuri vizuri, uje watu muwe mna neno la Mungu limejaa ndani yenu. Asante sana kwa kuwa pamoja na sisi. Hebu weka cheers ili yes, kunywa juisi.
Asante sana. Ndio ni tabia nzuri.
Naam.
Inanibidi nisome kwa umakini zaidi.
Yeah. Ulikuwa na mimi tokea mwanzo wa kipindi mpaka mwisho. DJ Big Father alikuwa ndani ya nyumba.
Yep.
Lakini huyu hapa anaitwa Dorcas Charles Makoba. Mpaka wakati mwingine saa kama ya leo tukutane tena muda mwingine. Subscribe, like, lakini pia unaweza ukashare, unaweza ukacomment. Pia usisahau kufuatilia vipindi vyetu vya kanisani Faith Victory International Church chini ya mchungaji Christine Mlingi pamoja na Bishop Mkucha. Mungu akubariki sana. Asante sana kwa directors wangu ambao wako nyuma ya kamera na wote ambao wako nyuma ya kamera, Gershom, Jamaica, Collins, Elijah.
Elia. Yeah.
Mungu awabariki sana. Hadi wakati mwingine. Natamani kabla hatujaaga tu tuimbe ile Sitasumbuka. Twende.
Hiyo kiu imeenda sina.
Yeah, okay. Hebu ipaki yako hapo. Akati tunaambiwa tu bye bye.
Yeah.
Sitasumbuka kwani Mungu ni baba yangu kabisa, hawezi kunisahaula ingawa haonekani. Siku nyingine sijaona, na jana imetoweka, na leo Mungu azijua hitaji zote ninazo.
Wow. God bless you.
Thank you.
Waambie watu bye bye.
Bye bye.
Music mix.
Music mix.